Klabu ya Real Madrid imetinga fainali ya kombe la mfalme yani Copa del Rey kufuatia ushindi wa jumla bao 4-1 dhidi ya klabu ya Barcelona katika mchezo wa nusu fainali ya pili. Real Madrid wamepindua meza kibabe mara baada ya kipigo cha bao 1-0 katika nusu fainali ya kwanza, na wao sasa katika siku ya jana kushinda bao 4-0 katika nusu fainali ya pili. Sasa story sio kufunga tu mabao manne, bali story pia imechagizwa na Karim Benzema ambaye yeye amepiga hat-trick, yani bao tatu, akifunga bao katika dakika ya 50, akipachika bao katika dakika 58 na akisukumiza msumari wa mwisho katika dakika 81, huku Vinicius Junior akiwa ndo mtu wa kwanza kabisa kuanza kuizamisha klabu ya Barcelona akifunga bao la kwanza la Real Madrid katika dakika za nyongeza za kipindi cha kwanza. Karim Benzema anaingia katika historia katika michezo hiyo ambayo inakutanisha klabu ya Barcelona pamoja na klabu ya Real Madrid, wenyewe wakiita El Clasico, akiwa ni mchezaji wa pili kufunga mabao matatu dhidi ya Barcelona kwa maana ya hat-trick, na hiyo ni mara baada ya rekodi ambayo ilidumu tangu mwaka 1963 ndani ya Camp Nou, yani uwanja wa Barcelona, mara baada ya mchezaji Ferenc Puskas kuwa amefunga mabao kama hayo. Yamekuwa ni matokeo ya kushangaza kwa sababu klabu ya Barcelona waliamini kabisa mchezo umekwisha mara baada ya kuwa wameshinda ugenini, na walijua kabisa kwao wanakuja kumalizia kazi tu, lakini mambo yamegeuka na sasa katika fainali Real Madrid wanakwenda kucheza na klabu ya Osasuna. Na mtazamo wote tupe komenti yako hapa chini, sisi pia tatufikia.
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.